Karibu kwenye sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi. Visa vya ufisadi, gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa ajira ni miongoni mwa sababu ambazo Wakenya wametaja kama sababu za nchi kutochukua mkondo unaofaa. Hii ni baada ya utafiti wa shirika la Infrotrak uliofanywa mwezi huu. Na kama jinsi mwanahabari wetu Njami Kiboya anatuarifu, asilimia 48 wanaamini kuwa serikali haijawajibika ipasavyo, huku asilimia 31 wakitaka chama cha upinzani kusukuma serikali kuwajibika.
Utafiti mpya wa Infrotrak unaonyesha kuwa asilimia kubwa ya Wakenya wanaamini kuwa nchi inachukua mwelekeo usiofaa chini ya uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta. Hii ni kulingana na utafiti wa shirika la Infrotrak unaonyesha kuwa asilimia 48 wanasema kuwa miongoni mwa sababu ambazo Wakenya wametaja ni gharama kubwa ya maisha, ufisadi na ukosefu wa ajira.
We saw that 48% this June and 51% before that, the period we analyzed before that, said that the country is going in the wrong direction. So over the past year, most people have actually felt the country is going in the wrong direction. And why is it? It's generally because of the economy and the high cost of living. People are feeling that they are not earning enough to actually afford to live a relatively comfortable life. But you also see that the second reason they give as feeling that the country is headed in the wrong direction is rampant corruption. So whilst we have seen government and other agencies like DPP and the courts and the DCI increase the impetus in fighting corruption, Kenyans still feel that rampant corruption is one of the reasons why the country is headed in the wrong direction.
Utafiti huo pia unaonyesha kuwa asilimia 58 ya Wakenya hawajaridhika na bajeti ya mwaka 2019-2020. Kisa na maana ni kuwa bajeti hiyo imeongeza ushuru ambao umefanya bei ya bidhaa kupanda. Asilimia 26 ya watu waliohojiwa wanadai kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndio wa kulaumiwa kwa uongozi wake mbaya. Asilimia 15 wamelaumu wanasiasa, asilimia 11 wamelaumu Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Utafiti huu ulifanywa mapema mwezi huu.
Mpenzi mtazamaji.